Mfanyabiashara Francis Mroso ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha namna ambavyo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na vijana wake walivyomtisha na kumshawishi awapatie kiasi cha shilingi milioni 90. Katika shauri la uhujumu uchumi na utakatishaji fedha namba 27 la mwaka 2021 ambalo linamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, lina jumla ya mashtaka matano ambapo yanadaiwa kutendwa Januari 22 mwaka huu, ambapo Mroso ndiye akitajwa kwamba ndiye mlalamikaji katika shauri hili. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Dr. Patricia Kisinda, Mroso ambaye ni shahidi wa 10 upande wa jamhuri katika kesi hii ameambia mahakama kwamba Januari 22 mwaka huu Sabaya na vijana wake walifika ofisini kwake na kuanza kumtuhumu kuwa anaendesha kazi ya biashara bila kulipa kodi ya serikali. Shahidi huyo ameambia mahakama kwamba akiwa ofisini kwake pamoja na Sabaya na vijana wake walimuuliza, ni nyinyi ndiyo mnafanya biashara bila kutoa risiti? Na yeye akamuuliza biashara gani wamefanya bila kutoa risiti. Mroso akaendelea kuiambia mahakama kwamba Sabaya alimwambia kuwa amekuja ofisini kwake akiwa na taarifa zote za namna anavyoendesha biashara yake pamoja na kufanya kazi ya manunuzi ya vifaa vya kazi, na baada ya kumwambia hivyo, Sabaya alimwamuru mmoja wa vijana wake aeleze namna Mroso anavyofanya kazi hiyo. Shahidi huyo amesema kwamba yule kijana alianza kueleza kwamba Francis anaagiza spare kutoka Dubai na bidhaa hizo hupitishwa Zanzibar pamoja na Nairobi huku zikikwepa kulipiwa kodi. Mfanyabiashara Mroso anaiambia mahakama kwamba alimwambia Sabaya tuhuma hizo sio za kweli, lakini Sabaya alimwambia asibishane naye kwani wamekuja na taarifa zake zote kutoka juu. Shahidi huyo amesema kwamba baada ya mazungumzo ya muda pale ofisini kwake, Sabaya alimwambia mfanyabiashara huyo kuwa anataka waende kwake, lakini kabla ya kuondoka Sabaya alimuuliza kama amefunga CCTV kamera na ni nani yupo nyumbani. Mroso anasema alimwambia Sabaya kuwa amefunga kamera na asubuhi alipoondoka nyumbani kwake aliwaacha watoto wake pamoja na dada wa kazi. Mfanyabiashara huyo anasema kabla ya kuondoka katika eneo la karakana yake, kijana wawili ambao mmoja alionekana kama ni afisa TRA na mwingine alionekana kama bouncer mwenye sura ya kutisha na kuonekana kununa, waliingia kwenye gari yake na kuanza safari kuelekea nyumbani kwake maeneo ya Sombetini. Pia Mroso amesema kuwa walipofika nje ya geti la nyumbani kwake, mmoja wa vijana wa Sabaya alimwambia asubiri kwa muda, na ndipo Sabaya akawa amefika akamuuliza, umesema nyumbani kuna nani? Akamjibu, niliwaacha watoto, lakini kwa sasa naona mke wangu kasharudi, maana naona gari yake nje. Baada ya kumwambia hivyo, walisimama nje kwa muda na kuona hawana dalili. Akaona atafute njia ya kufanya, akamwambia Sabaya, naomba kuongea na wewe. Sabaya akamwambia, hautaongea na mimi, nitakupa vijana wangu uongee nao. Shahidi huyo ameendelea kudai kwamba vijana wanne aliodai kuwa ni wa Sabaya walimwambia aingie kwenye gari na walimwambia afanye utaratibu wa kuwapa shilingi milioni 100 ili asifunguliwe kesi ya uhujumu uchumi. Akawaambia hawezi kwa kuwa hana kiwango hicho cha fedha, lakini walimwambia hapana, wanajua hadi akaunti yake ina kiasi gani cha fedha, hivyo achague kuwapatia fedha ama waondoke naye. Mfanyabiashara huyo amesema baada ya kumwambia vile aliingiwa na hofu, na baada ya muda Sabaya alikuja akawauliza vijana wake, bado mnabishana? Lakini mmoja wa vijana wa Sabaya akamweleza kuwa atawapatia milioni 90, lakini Sabaya akamuuliza atatoa fedha hizo au waondoke naye. Mroso ameeleza kwamba baada ya kuona Sabaya akimwamuru awapatie milioni 90, aliingiwa na woga na kukubali kuwapatia, ambapo alienda kuzitoa fedha hizo katika benki ya CRDB kwa Mrombo akiwa chini ya uangalizi wa vijana wawili wa Sabaya, na akarudi hadi shule ya msingi Sombetini ambapo gari aina ya Land Cruiser iliyovateki gari yake kisha ikasimama mbele yake, na kijana aliyekuwa naye kwenye gari alishuka na kuchukua boksi iliyokuwa na fedha akapanda kwenye ile cruiser na kuondoka. Shahidi huyo amesema wakiwa njiani, kijana aliyekuwa naye kwenye gari alipewa maelekezo kuwa wapite barabara ya Sombetini wakiwa wanaendelea na safari. Simu ya yule kijana ikaita, akisikika sauti ya Sabaya ikimuuliza alipo. Mmoja wa vijana wao akamjibu yupo kwenye gari ya nyuma, na hivyo ndivyo fedha zake zilivyochukuliwa. Wakili wa serikali Tarsila Gervas akamuuliza shahidi huyo ni kwa nini aliamua kutoa milioni 90, na shahidi huyo alisema kwamba ni kwa sababu alitishwa kuwa atafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi ambayo Sabaya na vijana wake walimweleza kuwa haina dhamana. Shahidi huyo amesema kwamba sababu nyingine iliyomfanya akubali kutoa fedha hizo kuwa Na wakati wakiwa kwenye gari wakielekea nyumbani, kijana wa Sabaya alimuuliza kuwa anafahamu kama Sabaya akateuliwa na mkuu wa nchi kushughulikia mambo ya uhujumu uchumi kanda ya kaskazini, na hivyo ana taarifa zake kutoka juu, hivyo aliingiwa na hofu. Kutokana na sababu za muda, mahakama imeahirisha na ushahidi utaendelea kusikilizwa Novemba 23 mwaka huu, na washtakiwa wamerejeshwa rumande kutokana na shauri linalowakabili kutokuwa na dhamana. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.